Yoyote, na naomba wanachama waelewe taarifa rasmi ndio hiyo ya kwamba timu itatakiwa iende, tutatakiwa tupeleke timu tarehe 3. Hakuna taarifa nyingine kinyume na hapo.
Ukitazama jinsi nafasi ambayo mpo na nafasi ambayo pia mmetinga ya hatua ya fainali, kuna asilimia kubwa ya kwamba mtashiriki mashindano ya kimataifa, iwe klabu bingwa ama iwe kombe la shirikisho. Mipango yenu kuhakikisha kwamba mnakwenda kutengeneza kikosi bora ambacho kitakuwa na ushindani katika mashindano makubwa kwa msimu ujao iko vipi?
Tumeshaanza kama tulivyosema mwanzo, wakati tunamleta Coach Nabi, jukumu lake kubwa ni kumalizia ligi, lakini pia kufanya assessment ya timu yetu, lakini pia sio timu peke yake, pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya katika yale maeneo ambayo yanahitaji kuyaongezea nguvu. Tumeshaanza muda mrefu na kuna maeneo mengine tumeshafanikiwa, lakini pia tunaendelea. Kwa hiyo inshallah, kuelekea msimu ujao ambao pia tunaweza kuwa na nafasi ya mashindano ya kimataifa, tutakuwa na kikosi imara, tutakijenga kikosi cha sasa kukiongezea nguvu ili kiweze kufika mahali pazuri kwenye mashindano ya kimataifa kwenye msimu ujao.
Engineer Hersi Shaban Juma Saidi anatoa lini?
Rasmi tutawaeleza kupitia vyombo vyetu, sio yeye tu na wengine ambao tutakuwa tumeshamalizana nao. Tutaeleza rasmi atakuja lini Tanzania, na huenda mwaka huu kukawa kuna mfumo mwingine wa kuwatambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo itakapokuwa tayari tutawajulisha.
Na kwa taarifa kwamba Ibrahim Ajibu Migomba amesha saini Young Africans. Hizi taarifa ni za kweli?
Sijui mimi hizo taarifa sina, nazisikia kwako bwana mkubwa.
Lakini kama akihitajika,
Mimi sijawahi kusema anahitajika kwa sababu tumeweka usiri mkubwa sana kwenye signing ambazo tunazifanya. Sio kitu ambacho tumekuwa tukikisambaza tu taarifa kwamba tunamhitaji fulani na fulani, hapana. Tumekuwa ni wasiri mno na hatujawahi kuachia hizi taarifa za kwamba nani anahitajika na nani hahitajiki kwenye timu yetu. Kwa hiyo niseme tu hatujawahi kuonyesha mahali tunamhitaji Ibra wala kusema kwamba tutamsajili au ameshasajiliwa. Hakuna taarifa kama hizo.
lakini pendekezo la mwalimu likija ndani huko mnakamilisha.
Sio, mapendekezo yapo mengi, lakini la Ibra mimi sijaliona.
Ya, huyo ni Engineer Hersi akizungumza hapo na kueleza namna walivyojipanga kuelekea mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya watani wao wa jadi Simba.
Kwa watu wajue mechi ipo.
Mechi ipo saa 11.